Tanasha Donna anaonekana kuwa amekwisha anza ku move on baada ya kuwa ameachana na Diamond Platnumz. Tunaweza kuthibitisha kabisa hivyo kwa sasa, kwa sababu inaonekana na yeye ameanza kuweka wazi kwamba hayupo tena na Diamond Platnumz, lakini inaonekana ni kwamba yupo na furaha na anaendelea kufanya kile ambacho anakipenda zaidi, kurekodi muziki. Ameweka mfululizo wa video ambazo zinamuonesha akisikilizisha mashabiki wake nyimbo mpya alizorekodi ama wimbo mpya aliorekodi hivi karibuni na producer Magix Enga, kuonesha jinsi ambavyo muziki ndo kimbilio lake, ndio kitu ambacho kinampa furaha zaidi kwa sasa. Lakini pia amefunguka vitu vingine kuhusiana na situation iliyotokea kuachana na Diamond Platnumz. Ameweka maelezo haya kwanza akisema, when people wrong you, never wrong them back. You can only fight evil with good. You will sleep better at night knowing all along you were real, genuine, loyal and not fake. As you sit back and relax for their karma to hit them. Hapa anasema kwamba pale watu wanapokukosea usiwakosee na wewe pia, yani usiwajibu kwa kuwakosea. Unaweza kupambana na ubaya kwa mazuri. Utalala vizuri usiku ukifahamu kwamba wewe ulikuwa halisi, ulikuwa hivyo ulivyo na ulikuwa mwaminifu, haukuwa fake. Wakati ambapo utakaa na kupumzika ukisubiri wao karma iweze kuwapiga. Karma ni kama vile majibu ya kibaya ulichokifanya, malipo mabaya ya kile kitendo kibaya ulichokifanya. Katika hii picha ameweka vidole viwili akiwa amefumba macho na anachekelea, yani she's happy na hiki ambacho kinaendelea. Na tafsiri ya ujumbe huu ni rahisi kukisia kuwa aliyemlenga hapa ni Diamond Platnumz ambaye inaaminika kwamba amemuumiza, na vile vile familia yake. Sasa mama yake Diamond pamoja na dada yake Esma, ambao vile vile amewablock katika Instagram, vile vile kuunfollow baadhi ya watu walio karibu na Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni rahisi kukisia huu ujumbe au wale ambao wanahisi kwamba wamemkosea ni Diamond Platnumz, na ndio maana amemfollow na amemuondoa pia katika bio ya mwanae Naseeb Junior kuashiria kuwa kuna tatizo ama kuna kitu amemfanyia. Kwa hiyo ni rahisi kuelewa ujumbe huu umemlenga Diamond Platnumz pamoja na wale ambao wamemuumiza kwa kiasi fulani, na ndio maana ameamua kuondoka Tanzania kurudi Nairobi kuendelea na maisha yake. Hakukomea hapo, ameweka pia maelezo mengine akisema, the blessings that I have been receiving this past 2 weeks, the international acts I'm about to work with, it's overwhelming. I knew God wasn't sleeping on me. He always wins. Just wait, won't be too long. Hapa anasema kwamba baraka ambazo amekuwa akizipokea katika hizi wiki mbili ni za noma sana, Wasanii mbalimbali wa kimataifa ambao wanapenda kufanya naye kazi. Anasema hizo blessings, baraka hizi zinashangaza kikweli, ni nzito. Anasema kwamba nafahamu kwamba Mungu hakunisahau, siku zote hushinda, subirini, haitakuwa muda mrefu sana. Kwa hiyo hapa anachomaanisha tu ni jinsi ambavyo wasanii mbalimbali wanamapproach kwa ajili ya kufanya naye kazi. Hakuishia hapo, ameweka video hii ni GIF, zile video ambazo zimeganda ni za katoto hivi, ambapo kanaonesha kukimbia na kuona kitu kibaya kanarudi, na akasema me when I see these male celebs in my DMs these days. Anasema yeye ndio huyo mtoto anavyokuwa anaona mastaa mbalimbali wa kiume ambao wanaingia katika DM, bila shaka ni kwa ajili ya kumtongoza, kwa sababu ameshajua hayupo tena na Diamond Platnumz. Kwa hiyo wanatumia fursa hii pia kutupa karata zao kumtongoza, kwa sababu Tanasha ni msichana mrembo, watu wengi pia wanapenda kuwa naye. Kwa hiyo kuachana na Diamond haimaanishi atakuwa single. Kuna wanaume ambao pia wanamhitaji, lakini akaja kuweka nyingine kuonesha huyo huyo mtoto na kusema me and relationship right now, na kuweka emoji ya kucheka. Yani yeye na uhusiano sasa hivi ndo kama huyu mtoto jinsi alivyo makini anapokimbia na kurudi, alivyo na tahadhari katika kila anachokiona mbele. Hapa anachomaanisha ni kuwa sasa hivi yeye na uhusiano, mahusiano ni vitu viwili tofauti. Hayupo tayari kuwa na uhusiano sasa hivi baada ya uhusiano wake na Diamond Platnumz kuwa umevunjika. Akamalizia kwa kusema just God, me, my family and the grind, yani muziki, kwamba sasa hivi yeye kilichokuwa na muhimu zaidi katika maisha yake ni Mungu, yeye, familia yake na vile vile mapambano, yani utafutaji kupitia muziki. Na unaona kabisa jinsi ambavyo ameweka nguvu nyingi zaidi sasa hivi katika muziki wake. Kwa hiyo ndio hivyo, nadhani kwa wale ambao walikuwa wanahisi Labda kuachana ama tetesi za kuachana kwa Diamond na Tanasha labda ni kitu tu kinazungumzwa. Wanaweza kaona jinsi ambavyo Tanasha anaonekana amekwisha anza ku move on, kwa maana na hayupo pamoja na Diamond Platnumz. Kilicho cha muhimu zaidi kwake sasa hivi ni mwanae ambaye anamlea huku akiendelea kupambana kutafuta riziki kupitia muziki. Na unaona jinsi ambavyo amesema mastaa mbalimbali wa Afrika wa kimataifa wanataka kufanya naye kazi kwa sababu tayari jina nalo na wanaamini uwezo wake pia. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.